Hashughulikii mahitaji yangu. Yaani ni wewe sasa, ningeweza kusema mahitaji yako, si ndio? Eh? Kiswahili fasaha ningesema mahitaji yako, si ndio? Lakini unajisemea wewe mwenyewe na mimi hapa mwenyewe ima. Mungu hashughulikii mahitaji yangu. Hapana. Andika kabisa hivyo. Andika hivyo. Mungu hashughulikii mahitaji yangu, hapana, bali. Andika. Ni msururu kidogo hapa, kwa hiyo charaza tu. Haleluya. Mungu hashughulikii mahitaji yangu, hapana, maanake hapana no. Bali hushughulikia, andika. Bali hushughulikia mahitaji yake. Mahitaji yake, bali hushughulikia mahitaji yake ndani yangu. Umeandika? Kama utakuwa umeomba step niambie nirudie. Sawa sawa? Sawa sawa? Nirudie niendelee? Check sasa wanaandika hata waniambie. Ngoja niendelee alafu utaniambia baadaye. Mtumishi wetu unasema pale ulisema nimeshaondoka. Nirudie mwanzo kabisa. Haya, narudi naanzia. Naanzia kule regular. Bwana asifiwe sana. Haya, narudia. Mungu ashughulikii mahitaji yangu. Hapana uno, bali anashughulikia mahitaji yake ndani yangu. Si umeandika? Si umeandika? Okay. Mungu, nenda hapo endelea ile yake. Asante, mpe na kalamu. Kama hujasoma Kiswahili hata Kiingereza andika. Amen. Mungu, endelea pale mbele, endelea pale mbele, endelea pale mbele, weka mkato unaendelea. Nukta mkato, nukta mkato. Mungu akiniita huwa ananiita kwa ajili yake. Umeelewa? Kwa ajili yake. Kwa sababu because, nimeweka hapa because, lakini kwa sababu, si ndio? Kwa sababu ya kwake ndiyo ya kwanza. Au ya kwake ndio namba moja. Nirudie tena. Ngoja nirudi juu. Nirudi kwenye Mungu eh? Kwenye Mungu pale. Sasa wewe unateseka kugeuza shingo. Si utoke hapo kae hapa. Au uko na mtoto. Huyu dada huko amejifunga kilemba kichwani. Si utoke ukae hapa muangaliane vizuri kama mnataka kupiga kaombea, piga kaombea kaende vizuri na kaupako. Haleluya! Kwa kaombea kanachanganya na upako kananoga. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Huyu anahangaika kugeuka kule regular. Anageuka regular kila saa, regular kila saa regular. Sogea karibu. Si unaona ndugu, Juma nilikuwa nazungumza haya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nirudie pale. Mungu akiniita huwa ananiita kwa ajili yake. Kwa sababu, umeona hapo? Kwa sababu ya kwake ndio ya kwanza au number one. Haleluya. Ni sawa sawa.
Amina.
Ni sawa sawa. Si umeandika kama hujirudie tena. Kuna wale nilirudia mpaka nikashika, nikabidi nizime mic, maana wale walikuwa sijui ni kabila gani, niweze kusema ni Wasanda. Yaani unarudia mara saba. Watu wanaandika kama vile mikono inafunza. Bwana Yesu asifiwe. Inateleza tu. Haleluya. Sasa na hii sio hapa hapa watu wamesoma. Hapa kuna malecture hapa. Amen. Amen. Maprofesa hapo hapa. Wote madigrii na ma PhD wako hapa. Nirudie au tuendelee? Niendelee?
Endelea.
Niendelee? Okay. Naendelea Matendo ya Mitume sura 17, andika andiko. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26 mpaka 27. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Matendo ya Mitume, nimesema Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 26 mpaka wa 27. Sawa sawa. Ukiniambia ni flow ta flow. Sawa sawa. Sasa nisikilize. Hapa nataka nipeleke kiundani zaidi ili unielewe kwenye hili andiko, kwenye hii sentensi. Ukisikia Mungu anashughulika, Mungu ashughulikie mahitaji yangu, hapo kidogo nitakuwa nimewapoteza watu. Si sawa sawa? Eh? Kwa nini Mungu ashughulikie mahitaji yangu? Na kati alisema anashughulika. Mtu anasema Mungu nishughulikie mahitaji yangu, si kweli? Mungu nijibu maombi yangu, si kweli? Mungu nisaidie katika maisha yangu, si kweli? Lakini iko hivi kiuwazi, Mungu ashughulikie mahitaji yangu ima, hapana, bali anashughulikia mahitaji yake ndani yangu. Kuna tofauti kidogo hapo eh? Kwa Mungu ashughuliki na vile, anashughulika na kile. Narudia, Mungu ashughuliki na vile, Mungu anashughulika na kile, utanielewa, cha kwake kilichopo ndani yangu, kwa sababu akishughulika na kile cha kwake kilichopo ndani yangu ndicho kinakuja kunipa mimi thamani sasa baadaye, ili niweze kuendesha gari, ili niweze kujenga nyumba, ili niweze kuwa na watoto, ili tuweze kuona kuolewa, lazima kwanza Mungu ashughulike na vile vitu vilivyopo, vitu vyake vilivyopo ndani yetu, ili kuweza kuvipa thamani ya kwanza.
Katika maisha yetu au ndani yetu, ili tuweze kuona katika ulimwengu wa mwili. Sasa nifuatilie vizuri, utanielewa. Anaposema anashughulikia mahitaji yake ndani yangu, anamaanisha kwamba anataka kwanza shughulike na vya kwake vya thamani vilivyopo ndani yangu, ili ndivyo baada ya kumaliza ndipo aanze kushughulika na mambo ya kwangu ya mwilini. Utanielewa? Alafu akasema hivi, tuende mbele. Akasema hivi, Mungu akiniita huwa ananiita kwa ajili yake. Mbona ile point sasa? Mbona ile point sasa? Kwa akiniita ima la aliti tu na niende kwa ajili yangu mimi. Aliita kwa ajili yake. Kama mtumishi alivyosema kwamba nilipigwa na bosi kazini nikabidi niache niende tena niache vitu vyangu. Kwa sababu gani? Hakwenda kwa sababu ya vyake, alienda kwa sababu ya bosi wake.
Mm.
Mke wangu, naam. Tena siku hizi watu wanasemaga hata na mume wangu. Naam. Watu wa vita kujua kama alijimu hela jana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia tu mwanamke umemwita tu ni mke wako, ni mchumba wako, ni mahusiano, alafu ukaona tu kuna sentensi zinapotea kama vile utafikiri mlenda anakuja kwenye mdomo. Umeelewa? Ujue tu. Hapo jana, sema amen. Kuna vitu havikuenda sawa. Kwa hiyo sasa hapa katika hapo unaona kwambia Mungu akikuita hakuiti kwa ajili yako, anakuita kwa ajili yake yeye. Maana ima naenda anaanza kusema na mimi kwa ajili yake, nataka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Alafu anakupimia. Sema amen.
Amen.
Utatii. Utafuata vile. Utasema, why umezidi kuniitaita? Why umezidi kila siku hichi? Why umezidi vile? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Au utatii. Jamani, si vitu tunavyoishi kwenye familia? Si tumonavyo? Kwa hiyo sasa kibinadamu naweza kumkatalia mama yangu, naweza kumkatalia bibi wangu, naweza kumkatalia rafiki yangu, naweza kama sina pesa ananikopa au ananiomba chochote kile whatever. Lakini kwa Mungu huwezi kukwepa. Huwezi kukwepa.
Amen.
Huwezi kukwepa.
Amina.
Wakati alikuwa anaitwa Samueli, alikuwa haelewi. Mara ya kwanza akajua ni Eli anamuita Heli, si ndio?
Mm.
Samueli anaitwa na Mungu, Heli anaitikia anamwambia, sijakuita, sijakuita. Sasa nimesikia umeniita. Umeelewa? Samueli na Eli anamwambia hapana, sijakuita mimi, kalale tena. Amelala mara ya tatu, Eli akajua hii ni sauti ya Mungu inamuita huyu mtu Samuel. Baadaye akamwambia ukisikia tena ile sauti inakuita, sema naam, mtumishi wako anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Samuel akaanza kusikia maneno ambayo Mungu alikuwa anamuelekeza na kumwambia. Sasa tukija hapa tunasema Mungu akiniita huwa ananiita kwa ajili yake, kwa sababu ya kwake ndio ya kwanza. Sasa twende kwenye maandiko. Uko tayari? Uko tayari?
Amen. Amen.
Uko tayari?
Amina.
Utanielewa. Matendo 17 mstari 26 mpaka tunasema mstari 27 ninasoma. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Biblia inasema naye alifanya kila taifa. Angalia sasa. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso, ona kitu hicho, wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Sasa angalia Mungu leo, utamjua Mungu ni wa time. Sema wa time.
What time?
Sema tena wa time.
What time?
Sema wa time.
What time?
Anasema hivi kwa mwanadamu, lakini naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwekea nyakati alizoziamuru. Ukisikia nyakati, maana yake aliwatengea muda. Na leo tutasema namna jinsi watu walivyoacha kufanikiwa nje ya mida yao. Mida ni muda. Sema muda. Kuna andiko moja linasema hivi, enendeni mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Wangapi wanaelewa hilo andiko? Wangapi washasikia hiyo injili? Asante sana dada yangu. Kwa hiyo unapoona anaposema enendeni mkiukomboa wakati, maana yake enendeni mkikomboa muda. Kwa hiyo mtu akikupotezea muda, nakuja kwenye kipengele hicho. Mtu akikupotezea muda, amekupotezea maisha. Mtu akikupotezea muda, amekupotezea baraka. Mtu akikupotezea muda, amekupotezea nyakati zilizoamriwa na Mungu. Aidha na Mahusiano, kwenda kwenye muda wa ndoa, kwenda kwenye mafanikio kupata watoto, kwenda kwenye kujenga na kwenda kwenye kuendesha gari. Kwa sababu Biblia inasema hivi, utaona kwenye kujenga, ngoja uone. Ngoja uone hapo. Sinirudie. Sinirudie watu wa Mungu. Sinirudie kidogo hapo. Naye aliwafanya kila taifa la wanadamu, mimi na wewe, la wanadamu, kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi hapa duniani yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Mipaka ya makazi. Unakaa wapi? Unakaa wapi? Nakaa Sumbawanga. Mnawanga sana. Unakaa wapi? Nakaa Moshi Kilimanjaro, mna moshi sana. Unakaa wapi? Arusha. Arusha tunajirusha sana. Utanielewa pole pole. Kwa kila maeneo yana mambo yake. Ukisikia Arusha, nenda pikniki, nenda Supers, nenda pale Ziabu, nenda maeneo tofauti tofauti, utaona watu wanajirusha. Hakuna mahali watu wanakula starehe kama Arusha. Utanielewa wale wanatembeaga usiku. Kama unielewi, ngoja nikufundishe, lakini sikutumi uende. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Oh, Dar es Salaam watu wanakula bata.
Amen.
Dar es Salaam hawali bata. Watu wanakula bata Arusha. Naye inafuata. Sikiliza. Wewe kama ulishawahi kutembea, mimi natembeaga usiku. Tembea maeneo ya Shibas, tembea picnic. Kafanye practical. Sio unakaa tu kizemezeme. Ukajua dunia inaenda wapi, sikutumi uende. Sio unanielewa ninachokisema? Sasa shauri yako mwenyewe, kama Roho Mtakatifu amekuongoza nenda, kama unaongoza daima, shauri yako.
Amen.
Unaweza kwenda kupiga uui. Sema amen. Sasa kweli nilipeleka dada mmoja kanisani tu, kaambia, oh, unasema watu wanatembea uchi, wanakaa uchi kanisani.
Eh.
Nikupeleke mahali ujionee mwenyewe. Ile inaitwa sasa, inaitwa Paranawe. Twende ukaone Paranawe. Paranawe unajua watu wanajirusha hivi. Si unajua ile watu wanajirusha hivi. Hivi. Alafu kiruka hivi mtu aliyevaa sketi, si mnajua kinachotokea. Haleluya. Haleluya. Ulishasikia siku moja watu wanasema kuvaa ila sio kazi. Kazi kulifanyaje? Utanielewa mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikusema dada yangu utanisamehe. Haleluya. Nimesema tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile andiko sasa hapa yasema namna hii. Na alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakiwa juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati. Kila kitu kina nyakati. Sio mnanielewa?
Amina.
Hapa lazima mabinti zangu na waelezaka popote ninapoenda. Usikubali mtu kukupotezea wakati. Nyakati ni wakati. Wakati ni nyakati. Oh, eti mtu kwenye mahusiano, mtumishi wa Mungu David Lana mwaka wa 4. Mwaka wa 4 kavalishwa pete ya engage. Sema amen. Ameshikiliwa. Tunaona nyingi, mimi nakutana na hizo kesi nyingi sana. Nyingi mno. Hata jana nimesuluhisha hiyo moja hiyo mahusiano na mwaka 17. Nikasema kama na kujenga na kuona kuzaa vitu siku nyingi nilishazaa na kujenga na kuona kuendesha magari. Miaka 17 ni mingi. Ni mingi. Haleluya. Kuna wageni huku ndani. Haleluya.
Amen.
Sasa ukiona namna hiyo unaona kwamba kumbe kuna namna fulani ambacho Mungu hutuwekea nafasi katika ile eneo, nyakati zilizoamriwa. Nyakati zipi sasa? Nyakati ni hizi sasa. Unapokuwa katika kitu chochote chini ya dunia, chini ya uso wa nchi hii, Biblia inaposema ya kwamba jifunze kabisa kwenda kwa wakati, jiwekee majira, jiwekee wakati kwamba mwaka huu nitakaa hapa, nitafanya 1 2 3. Simamia yale uliyozungumza, simamia ule wakati ambao umemwambia Mungu na uende nao.
Amen. Mm.
Mtu mmoja nikamwambia mimi nilioa, nikupe mfano fulani, fulani mzuri. Mahusiano yangu na yule dada hapo sasa ni marehemu yalikuwa hivi. Huko nikueleze na kwenye mtandao kule wanielewe.
Mm. Kabisa.
Wala mifano iliyo hai kabisa. Nikamsikia bwana, sikia mtoto mzuri wa watu wa Kitanga. Haleluya. Mimi na wewe tumekutana, tujuani, hatuelewani. Tutaelewania hapa hapa, tutakubaliana hapa hapa, nikikupenda. Sawa sawa. Pili, nakupa kazi ya kwenda kuomba. Sawa sawa. Nikaomba mzigo, unajua mimi nilitoka ikapanda kashukia kikatiti maji ya chai, kaambia hata kama tushukia kijenge moshoni. Tutajuana tu. Siku nenda kaombe. Watu wanipenda, na mimi nimekupenda. Mungu anatupenda zaidi. Twende madhabahuni. Twende kwenye baraza la Mungu tumuulize Mungu. Sema amen.
Amen.
Nikampa kazi, akaenda. Sema nilikuwa ameshaokoka, alitoka kwenye Uislamu. Sawa sawa.
Mm.
Babake ni shehe, ngoja nitoe imani. Babake ni shehe mkubwa, Allahu Akbar. Huko tumeenda mtumishi wa Bwana, maisha yakaenda, tukaomba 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 mwezi wa kwanza, sema amen.
Amen.
Mwezi wa pili, mwezi wa kibinadamu, lazima mkishaka miezi mitatu tu, kwenye mahusiano tu, kuna vitu vinafanyika, unaelewa? Wanaelewa wale ninachokizungumza. Lakini alikuwa yuko mbali Tanga, mimi nilikuwa niko Arusha. Kwa hiyo tukitaka kukutana tunakutana kwenye simu. Wakati mwingine anakuja chako kwa dada yake, unaelewa? Dada yake katika dada zake na ndugu zake walinikataa, wakasema kafiri hawezi kuoa kwetu. Ni familia ni nzuri ile. Hivi unafahamu Watu wa Tanga waliotokea upande wa Mombasa, nani anaelewa anachokisema? Nani anaelewa? Ni wazuri kweli. Sema amen.
Mm.
Kwa nikipita naye mahali hivi kabla sijaoa, nasema Mungu si unipe kibali, hiyo kibali maana huyu anabebwa. Sema amen. Atabebwa kwa Arusha. Kwa hiyo tukaenda tuko. Sasa mwezi wa pili mimi nikasema hii nishajibiwa, haiwezekani tumekaa na huyu mtu kwenye mahusiano miezi miwili sasa hakuna ugomvi, hakuna mafarakano, hakuna chochote. Kumbe tuko kwenye kipimo cha nani? Cha Mungu. Cha Mungu. Na nikasema hapa hapa mimi naoa. Kwa akili za kibinadamu na spidi ya hatari ya tamaa, unataka uingie kwenye ndoa haraka au ni uongo? Wewe unasema wewe kikaa hivi, wewe unaenda mbio. Unajua mtu kimpenda, wewe unapiga mapigo ya kwenye mgongo. Anaenda sasa hivi yuko wapi? Anafanya nini? Hiyo umeelewa? Mwezi wa tatu Mungu akanisemesha. Sio unanielewa?
Mm.
Akanikubali. Sasa nilikubali nini? Oh, sio ni moyo yule. Sio mnaelewa?
Mm.
Kwa hiyo zoezi la pili linakuja kwamba nimepewa kibali cha kuoa. Mwezi wa 30 atakuwa sasa niombe kibali cha kufanyaje? Cha kuoa yule. Cheki huo muziki. Sio mnaelewa ninachokisema? Unaona ninachokisema?
Eh.
Pia nikamwambia mwanzo ananiambia yeye nakwambia hadi kuanzia nimeanza kuomba huu ni mwezi unaenda watatu. Sisi hata jogoo tulikaa kwenye ndoto. Watu hawajanielewa. Tumishi, mwezi wa tatu ananiambia sijawahi hata kuona wala kusikia. Sio sauti za redio, sio sauti za nini. Yaani hata jogoo. Kwa hiyo ina maana kwamba akilala saa 2, anaamka saa 2 asubuhi. Yaani hata jogoo asikie kiwika. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo ilikuwa ni zero. Umeelewa?
Mm.
Lakini hapana. Nikamwambia ngoma inaendelea. Siwezi kuacha mtu mzuri namna hii. Sema amen. Twende, Mungu anasema na mimi kaanza kumsaidia. Wakati mwingine inakupaswa umsaidie ulionaye. Watu wengi hawajui hicho kitu. Umsaidie. Mbebe. Kama Mungu amekupa neema na kibali kwake, mbebe. Nikaanza kumwombea, omba, omba, Mungu, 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 Mungu ananisemesha. Huyu bado ni dhaifu, bado ni mtoto. Umeelewa? Yaani bado ni mtoto kiroho. Nikambeba tena kwa mistari, simama hivi. Na kama hata nimtandike makofi, maana zingine unampa maombi aombe, anakwambia ni bado na kazi aliomba tu. Sababu ile mistari ulompa, ile homework ilompa, aliomba nusu. Umeelewa? Alisoma nusu. Kwa sababu upasua lakini yuko mbali. Huwezi kufanya hivyo. Nikaenda, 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 mtumishi kaenda. Si kweli kabisa Mungu akaachilia neema. Amen. Akamsemesha na yeye. Sasa kumsemesha Mungu akaniambia ishara ya kwanza kumsemesha babake atakukataa. Nielewe ninachokisema. Atakataa posa, atakataa mahari. Tanga hiyo. Sasa baba anapananishwa Tanga, anakuja Arusha msikiti wa pale Ngarenaro. Unafahamu? Msikiti Ijumaa, ukipita pale Shangaa hivi kwenye mataa pale upande huku kuna msikiti. Wangapi wanauelewa? Yemeni. Hamje kwenda hata Nairobi ya Arusha. Sio Nairobi ya Kenya, Nairobi ya Arusha. Mje kwenda. Hebu asaidie mtumishi.
Au mizani, mizani.
Asante. Mizani unapafahamu?
Mizani mbele nyuma.
Ngarenaro kubwa kuliko Arusha huijui?
Wote ni wageni humu.
Yesu wangu. Yaani Yesu akija pale mjini kuja kwa watu wengi mmelala huko mwisho.
Wote ni wageni.
Na mtaona mtakuwa mwisho kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi muende hivi, kuna sehemu inatoka kuna Nairobi, babani na pande hapo juu kule Triple A, hapa kama kupanda kuna mataa pale. Sawa sawa. Msikiti uko hapo opposite hapa. Ndio hapo babake yupo mpaka na leo. Anaitwa Sheikh. Inawezekana kuna shirika yake huko. Sheikh Swaleh Kombo. Umeelewa? Haleluya. Sasa akaenda tu nikaoa. Nikaoa mama nikapeleka posa. Mzee akakataa, nikarudi naye nikatafuta wachungaji wawili. Na mwingine ambaye ni Msambaa. Sema amen. Anayejua lugha ya kwao, sasa zaidi lugha yao. Mzee hiyo tu watu. Sema amen. Tafuta anayejua mzee vizuri. Piga maombi, tukachukua msalaba. Piga maombi vizuri. Ile posa tukaipigia maombi, tukasema itaenda. Na akipokea tu imekula kwake. Umeelewa eh? Leo tukaisemesha siku 7 mlimani, tukashuka, tukapeleka posa ya watu ikaenda. Nakupa ni andiko. Nakupa kitu ambacho kitakusaidia. So unakaa kwenye mahusiano. Huu mwaka sijui ni wa 9. Hujui unaolewa kesho wala kesho kutwa hujui. Bwana asifiwe sana. Nakupa siri, nakupa siri. Nakupa siri itakusaidia. Tukamwenda tukampelekea yule mzee akakata kata tu. Yule Msambaa akaingia. Kaongea naye akakubali. Bwana asifiwe sana. Msambaa ni mkubali, si ndugu yake. Akachukua ile posa, mzee akaikamata, roho ikatulia. Sema ikatulia. Lakini mzee akapanga mali milioni 5. Hela mingi mtumishi kipindi hicho. 2000 na ngapi najua? Na 8. Maana ni mwaka 2010 yule dada. Sawa sawa. Sio mnajua anachokisema? Sio 2000 na unajua 8.
Eh.
Watu walizaliwa 2000 wanajua 2000 na 2000, 2001 na 2 na 3 na 8. Kachukua na 9. Nataka nipeleke pesa ya watu ni 2010. Sema amen. Tulitafuta hela ni mingi. Hiyo miaka. Sasa mnasema hela ni ngumu. Kipindi hicho ilikuwa ni nzito. Bora ngumu, nzito. Bwana sio sana. Tafuta nikapata milioni 2 na 300,000. Nikamwambia Mungu, hii ndo mahali imeisha. Sema amen. Mungu akaniambia mahali haishaji. Haleluya.
Amen.
Nyakati hizo ndio nyakati, Biblia inasema nyakati zilizoamriwa, nyakati hizo. Nikapeleka.
Baba akaipokea, sema amen. Nikasema imeisha. Ukipokea mahari, sikiliza amen ndugu zangu. Mahari ndo mke. Mahari ndo mke. Hamjanielewa? Mtu akikutolea mahari ndio umekwisha. Sio, unanielewa? Oh, mahari ndo ndoa, watu hawajui. Kwa sababu mahari wakishaipokea wamekubali kwamba mtoto tumekubali kumwozesha. Si kweli? Na kwanza siku hiyo unakuwa mtu wa mtu. Umeelewa? Mtu wa mtu. Kwa hiyo kama kuna vibebe pembeni, utakupigia indicator, usipotaka utachinjwa. Kuna mahari ya watu. Sema amen. Basi mtumishi kamchukua. Nikaenda nikafanya, lakini baba akatoa msimamo, akasema mimi shehe. Sema amen. Sitashiriki nini? Malizia basi harusi.
Harusi.
Na mke wake akasema ukitoka na kuchinja, lakini tunawapa. Sio, mnanielewa? Wakatupa. Haikishundo upande hela weka mfukoni. Kama mtu kichukua mke ni hela unarudisha. Sema amen. Haleluya. Basi akanipa mtumishi. Tukachukua hivyo process zikaanza. Mimi nimefungia ndoa kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima la Gwajima. Sawa sawa.
Amen.
Basi tengeneza mazingira yote na nini? Tukapiga tukala harusi. Tarehe 20 mwezi wa 3 2010. Sema amen. Harusi safi kubwa safi.
Amen.
Sema safi. Tukamaliza. Baada ya pale nikasema haya tumeshaagana huko. Sema amen. Nikatema mate nyuma najua nikarusha. Sema amina. Tumeachana. Kwa sababu najua kinachofuata ni nini. Nilikuwa najua. Unafikiri zamani wafundishe kitu. Usije ukafikiri kwamba utaenda kuingia kwenye familia ukaioa ambayo ilikukataa moja, pili ikakupa kishingo pande, itakuacha. Lazima makombora yaje. Sio, unanielewa?
Ndio.
Ngoja niachane na hiyo. Au niachane na hiyo kwanza. Lakini hili ni fundisho. Sema amen. Hili ni fundisho.
Amen.
Kuna namna ambavyo nataka kuzungumza nini mtumishi wa Mungu? Nataka kuzungumza kwamba usikubali. Basi narudi pale. Sehemu nyingine nitakupa hiyo shuhuda. Sawa sawa? Ndani ya mafundisho. Lakini sasa hivi ni marehemu. Sema amen. Lakini nataka nikupe fundisho kwamba kuna namna ambapo Mungu akitaka kukupeleka mahali ni lazima kwanza akusemeshe kwenye nyakati na majira. Okay, usifanye kitu chochote nje ya nyakati za Mungu. Niseme hivi, usifanye jambo lolote nje ya majira ya Mungu. Unisikia kwa namna hiyo, itakuwa vizuri. Na leo naomba msiondoke hata mmoja mpaka nimalizie hapo. Haleluya. Sababu na kitu nataka nikusaidie, nitakusaidia.
Amen.
Sema itakusaidia. Sema itanisaidia.
Itakusaidia. Itanisaidia.
Kwa hiyo kwenye hii Matendo ya Mitume amesema, amezungumza wasiwasi kwamba naye alifanya kila taifa la wanadamu, mimi na wewe, kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote yote, yani uene kote, sio ishi Arusha. Ndio umesema kuna Nairobi hujui kwa sababu uko Moshono tu, yani utokaji wewe. Lakini amesema yote, sema yote. Kwa hiyo Arusha uwepo, Dar es Salaam uende, Mbeya uende, Kigoma uende. Hii kazi ya Mungu hii. Hii kazi ya Mungu naipenda sana na inalipa. Imenitembeza mikoa yote na imenitembeza nchi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwa sababu Mungu ni agizo lake tutembee. Tutembee kutoka katika mmoja wakawe juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwekea nyakati alizoziamuru, nyakati alizoziamuru ili nini? Tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Hapo ndio nikagundua kwamba mipaka ya makazi yao itimisi yatakuwa tuwe na makazi yetu. Hujawahi kwenda mahali na kuuliza wewe ni mkazi wa wapi? Nisaidie kusema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama umepangisha, anza kupiga indicator kuanzia sasa. Kama una imani, kama una imani, kaa hapo hapo mpaka kila siku uongoze mambo kufagia choo. Haleluya. Haleluya. Lakini akasema mipaka ya makazi yao, maana Mungu alitaka tuwe na makazi ya kwetu, sio tukaishi kwa watu, sio tukapanga kwa watu. Hapana, tuwe na makazi ya kwetu. Nilikuuliza leo mama Tazi, makazi yako ni yapi? Utaniambia makazi yangu ni Arusha. Sehemu gani? Kona ya Moshono. Sehemu gani? Karibu na kanisa la KKT. Hapo naweka makazi. Okay, kwangu. Sawa sawa. Si sawa sawa? Na akiulizwa hii makazi yako ni yapi? Niseme mimi na makazi ya mbili tatu. Niko hapa, niko pale, niko pale. Umeelewa? Papa niko hapa, niko Sabatini, niko baba. Kwa nini? Kwa sababu makazi Mungu alituambia tuweke. Na kama alitupa kuweka makazi, maana yake alitupa nyakati za kuweka makazi. Sasa angalia shetani anavyocheza na nyakati za maisha yetu. Utanielewa hapo kidogo. Utanielewa hapo kidogo. Shetani anajua hivi, huyu mtu kwenye mahusiano ya kwenda kwenye ndoa mwaka fulani, anajua miezi mitatu, mwezi wa 4 hivyo utafunga ndoa. Leo watu wanakaa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, wanasema mambo magumu, tunapanga mipango. Mipango ipi? Shetani mjanja anachelewesha ili kubomoa mahusiano. Wewe hujawahi kuona watu kwenye mahusiano mwezi mmoja miwili imekufa? Hujawahi kuona? Hujawahi kuona? Wewe unasema wale walizidi. Achana na mambo kuzidi, hayo ni matokeo yao huko. Lakini Lakini angalia nyakati gani ambazo Mungu aliwapa, na Mungu aliwapa nyakati hizi kwamba mwaka huu 2026 mtaingia kwenye mahusiano mwezi wa kwanza, miezi 6 inatosha. Oh. Miezi mitatu, sema mitatu.
Mitatu.
Hapo mnacheza kujuana, sema kujuana. Wewe kabila gani, lugha gani, hey, wewe tabia zako, maneno yako, pigisha mitatu, imeisha hiyo. Sema amen. Ile mitatu process ziendelee. Wewe kosa. Umeelewa eh? Maana hapo mitatu tambulishana nini tayari. Sema amina. Ile mitatu majira ya Mungu hayo yakipita biashara imeisha. David, hujawahi kuona mtu anakuambia yani kuna majira, sema majira.
Majira.
Mungu alinipanga fedha. Hujasikia? Mungu alinifanyia hivi. Hujasikia? Alafu leo imefanyaje hiyo? Sasa cheki unavyosoma kuitafuta tena. Haleluya. Haleluya. Kwa tusicheze na majira ya Mungu, tusicheze na wakati wa Mungu. Niko sawa sawa?
Amen.
Niko sawa sawa?
Amina.
Niko sawa sawa?
Amen.
Jumapili iliyopita nikaenda mahali, nikakutana na mabinti wengi, nikasema hapa bado unapiga nyundo. Mimi nikutana na mabinti wengi na wamama unapiga nyundo nzuri. Nikasema hivi wewe mama, ule uko binti yako pole na mwaka 28 huu. Sema amen. Alichukua amekaa hapo, huu ni mwezi wa 6. Bwana sifiwe, Bwana viziwe, sio Bwana sifiwe. Bwana viziwe, Bwana viziwe, Bwana viziwe. Huyo mtu hajaleta posa, hajaleta mahari, hajitambulisha. Umempokea. Kaenda kule kwao, umejitambulisha, umempokea. Umeruhusu kabisa hapa kavalishwa pete. Mmoja alivalishwa mpaka na pete ya geji, lakini posa mahali hajapelekwa. Hiyo ni hatari. Sio, mnanielewa? Pili, huyo mtu atakuja kesho, atakuja kesho, sema atakuja kesho, atakuja kesho, atakuja kesho, lakini Yesu anaenda. Sema Yesu anaenda. Sasa piga picha hii. Pa mimba, sema amen. Kajukuu haramu kanakuja. Sema amina. Kajukuu cha haramu kwa sababu tutaweza nje ya ndoa ni haramu. Hamjanielewa. Kama nakwambia wewe siku kufa ukienda mbinguni nimuulize Maria Magdalena ndio mzaa mamake Yesu. Kama alizaa nje ya mpango, alizaa ndani ya nyakati. Kumbuka malaika alimwambia nini? Alimwambia nini kama unakumbuka? Hata Ibrahim alikuwa majira kama ya mwakani. Unakumbuka? Aliambiwa na si Sara. Cheki nyakati hizo. Na Yusufu anapashwa. Hey, anapashwa habari. Haiwezekani wewe. Malaika amenipashia habari na mimi ita huyu ni bikira hajaguswa. Sio, mnanielewa? Atazaaje? Mimba inaingia vipi? Kumbe ilikuwa ni uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu Mtakatifu. Sasa angalia hili nini sasa? Nataka tujifunze nini? Tusicheze nje ya nini?
Majira.
Mbona mmenyamaza kimya? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia yule mama, kata hiyo kitu. Dada aliinuka akawa mbogo. Sasa ni unanitaka niondolee begi wangu. Wewe mtumishi kweli? Mchungaji au mfugaji? Kama vile kwanza kama ni mfugaji utaelewa. Sema amen. Lakini ukiangalia sasa tulivyoelekea mbele, maombi tukapiga, tukasema, okay, Mungu atajithibitisha kama kweli ni wa kwako. Sema amen. Tukapiga maombi pale mtumishi, kama Mungu sikia, kama kweli huyu mama ni mjakazi wako kwenye kazi yako, huyu ni mtoto wake, haiwezekani kumwaibisha Yesu. Umeelewa? Huyu bwana kama ni wake, wiki hii, sema wiki hii Jumapili, tunaenda Jumatatu hapa apate process, aje mwenyewe anasema anafuata process, lakini kama si wa kwako fukuzia mbali. Hey, binti akainuka tena, sema amen. Anifukuzia bwana wangu. Bwana yupi? Haleluya. Tukamaliza mambo tukaondoka sisi. Kilichofuata wiki ile ile, jamaa akatuma message akasema amestopisha mahusiano. Bwana mmenyamaza. Kamkalisha miezi mingapi mtoto wake? Hao wanaenda tatu mzuka, hao tatu sijui kifafa, hao tatu kielele, miezi 9. Miezi mingapi ameweka? Katoa miezi mingapi ifike mwaka? Miezi mingapi? Si uhesabu na wewe unahesabu au unahesabu? Mitatu ifike mwaka. Sasa kama ilikuwa hivi, miezi 9, leo mitatu ilikuwa inakuja ifike mwaka, angemoa huyo. Sasa alikuwa anamchezea. Sasa alikuwa anamchezea. Kwa Mungu akaingilia kati. Akaona kuliko jina langu litukana ndani ya boma au familia hii, acha nimuondoe huyo. Kwa wakati mwingine kuna vitu vikiondoka kwenye maisha yako usiumie. Kuna watu wakiondoka kwenye maisha yako usiumie. Kuna marafiki wakiondoka kwenye maisha yako usiumie. Kwa hiyo Mungu anaangalia cha kwake ndani yako, sio cha kwako ndani yake.
Amen.
Ushasikia kama mtu anasema Mungu kwanza, mengine atafuata.
Kabisa.
Hapa sasa, kwa maana anataka kwanza yeye ndani yako wewe akurekebishie. Yeye anajua kwamba mume wako ni fulani na utaishi naye katika shida na raha, na huyu ni mpitaji, anamwondoa.
Semina ya ndoa, nafundisha nyakati. Sema amen.
Amen.
Sasa kama utajua kucheza na nyakati, utateseka, utateswa. Utateseka, utateswa. Zoezi la kwanza la kumjua mtu wa kweli, rafiki wa kweli, mpitishe kwenye nyakati za Mungu. Kuna nyakati ngumu, kuna nyakati rahisi. Na huwa anawaambia watu, ukitaka kujua rafiki wa kweli, ukitaka kujua ndugu wa kweli, ukitaka kujua mtu wako karibu kabisa ambaye anasema nakupenda, pita kwenye mambo magumu na utamjua. Au nirudie tena, pita kwenye nyakati ngumu ndipo utamjua. Mimi nimeona watu, mtumishi David, waliotukimbia tulipopata shida. Walikuwa na sisi karibu, walikuwa na sisi sehemu, lakini tuliwapita kwenye nyakati ngumu za maisha, walikimbia. Hoja kuona mpaka mamako anakuambia hiyo ilikuwa ni mambo yako. Hoja kumsikia hiyo kitu. Mama anakuambia kati ulikuwa unakula raha huko kwako. Au kuwa na mimi nilikuwa nasota kupuliza moshi, kupuliza moshi. Utaelewa. Sema amen. Kwa hiyo Bwana, endelea kula msumari wako polepole hapo. Haleluya. Na kikombe chako. Kwa hiyo unapokuwa katika, naambia watu hivi, unapokuwa katika nyakati za raha, jua nyakati hizo Mungu yupo pamoja na wewe. Chunga sana kukengeuka, sababu kuna watu wengi wanatamani huko nje ukengeuke wakucheke. Oho. Unakula pilau kila siku eh? Nyama kila siku unanunua pale kuna steak. Sema amen. Kuna mwenzako anakula dagaa kwa harufu ya nyama yako anashiba. Hii ni ngumu sana. Na mwingine anakula mchicha kwa harufu ya nyama yako, halafu anasema tu si una anajisikia kila siku anakula nyama, iko siku anakula kiapi? Wachawi wa kwanza ni wao kuangusha maisha yetu, wa kwanza wachawi wa kuangusha maisha yetu ni hao. Ndio maana kuna haja ya kila siku unapokuwa unaomba nyumbani kwako, hata kama una ndugu, rafiki, jamaa, jirani unamjua ni mzuri, na kurudia hii, mwambie Mungu maneno haya: wako maadui ni wajua na nesi wajua. Inawezekana hata wale ninaowajua ni wema kwangu, kumbe ni wabaya siku za usoni. Uje kusikia adui ya rafiki wa leo ni adui mkubwa kesho. Sasa anza kuwabomoa hao kwenye ulimwengu wa roho ukiwa kwako. Mimi kipindi napangisha nyumba nilikuwa napiga mpaka mwenye nyumba. Wewe mama Florido, baba Florido, nakukanyaga kwa jina la Yesu. Inawezekana nilifanya kama chuma ulete. Ni kweli. Ujaenda paka mahali pa ukitaka kuhama inakuwa vita. Mimi kuna mahali nilipanga kutoka ni vita. Wale watu tunasema sina hii umeme, sina hii maji, sina hii chochote. Utasikia tu hii mabaibui. Mabaibui kwa nini nimeweka? Baibui buibui samahani, baibui mabaibui wale wamevaa Uislamu, sorry. Buibui. Hawi. Sasa buibui mimi nimewaleta. Kwa nini kutoa hii buibui kama unahama? Jamani. Ito na buibui. Mimi nimeweka mimi. Sio Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikatibidi nisafishe, lakini bado ananing'ang'ania. Ndipo nikaja kugundua Mungu akanipa ufunuo. Kuna watu hawapendi kuona wengine wanajenga kwao, wanahamia kwao. Hili ni somo la ufunuo mzito kidogo.
Amen.
Sema kidogo.
Kidogo.
Sema kidogo. Okay.
Kidogo.
Sasa hivi mpo nao sana. Nisikilize. Hujaolewa, mtoto wake huyo mama mwenye nyumba hajaolewa. Ngoja sasa umepata mchumba na kuoa, alafu unakuja kuagwa pale, sema amen. Hapo mwenye nyumba mimi nakwenda kuolewa kwa hiyo naama. Wewe utanielewa nachokizungumza. Yaani kweli yule glory wangu, glory wangu umemwacha na umekuta hapa, haiwezekani. Hakuambii kwa macho haya, hakuambii kwa kinywa, lakini ndani vita vya kichwa vinaanza hapo. Unasikia mara muda fulani, yule mchumba wako, mama mwenye nyumba anakuuliza mchumba, mtoto sio mtoto anamuuliza, "Ai, mama, mchumba wako ni nani?" Ukishampa jina tu ni John, umeisha. Mara muda yale mahusiano yanakufa. Pale amekufa, kumbe kuna mtu alikushughulikia kwa sababu alitaka ile nafasi angeipata mtoto wake. Cheki nyakati. Kwa kuna nyakati, hata leo asubuhi nilimwambia mtu tujifunze nyakati za kunyamaza kimya, tujifunze nyakati za kutokuwashirikisha watu mambo yetu, tujifunze kutokusema siri zetu kwa watu, tujifunze kunyamaza. Unapokuwa unataka kwenda safari, watu wananiuliza kwa nini tulishinda ukisafiri uwaga uwagi? Nikamwambia niaje, waniachilie hapo kikavu, kwa sababu kuna watu ukiwaambia tu kwamba unasafiri mwezi fulani wanazuia safari. Tuna watu duniani David walikuwa waende Marekani leo wamepata masponsa, lakini imefia njiani. Visa imekuwa ngumu. Sio visa, kuna watu uliwatangazia ile tu unasema tu uliwatangazia kama unasafiri, wakashia kwenye ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika hili somo ambalo limetirika pale kwamba akawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Tuwe na makazi yetu, tuwe na sehemu zetu za kukaa. Sema ameni.
Amen.
Angalia 27 akasemaje? Ili wamtafute Mungu. Angalia hapo. Angalia kwambia Mungu kwanza anataka ndani yetu. Sasa 27 jamani, 27. Sema. Ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hai mbali na kila mmoja wetu. Tumesikia amesema yuko mbali na kila mmoja wetu, yuko karibu na sisi. Ingawa wakamtafute Mungu, ingawa kwa kupapasa papasa. Kuna watu hawajui kuomba, wanaomba kidogo, lakini bado Mungu anawataka, bado Mungu anawahitaji, bado Mungu anawapenda. Haleluya. Haleluya. Lakini katika pointi, angalia pointi hii hapa. Hii hapa pointi hapa, hii hapa. Ili wamtafute Mungu. Angalia kitu hicho. Ili wamtafute Mungu, ili wamtafute Mungu, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa. Kwa hata kama hujui kuomba Baba yetu uliye mbinguni. Jana niliwaambia hivi, kuna watu tunaishi nao katika dini hizi tulizonazo, hizi dini. Sema amen. Lakini katika hizi dini tulizonazo kuna watu wanaabudu, kuna watu wanaomba, na kuna wengine wana maombi kabisa magumu sana. Huje kuona mtu anakuambia sina Mungu mpaka moyoni. Huje kuonaga hiyo? Huje kuona hiyo? Ipo. Hajasikia ndio anaangalia. Wewe uko unapapasa macho, shauri yako. Utaachwa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Dada David alisema hii ni mpya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wewe kama hiki chini sije nikapigwa mawe. Haleluya. Kuna watu wanasema sina Mungu mpaka moyoni. Huje kuona nini?
Wapo.
Sina Mungu mpaka moyoni, na kweli. Ndio ukiangalia maisha yao hawajajazwa Roho Mtakatifu. Hawana Roho Mtakatifu, bali wana Roho Mtakatifu na mali. Hivi nikizungumza kitu moja nilizungumza mali. Alikuja mtu mmoja aliniona pia akaniambia, mtumishi, umetusema lakini kweli. Sababu kwetu angalia hapa waliokuja na magari mangapi? Kanisa zima watu 200, magari manne. Watu mia ngapi? 200. Magari mangapi nje? Nenda kwa hiyo ndugu zetu, sina Mungu mpaka rohoni. Kaangalia walivyojaa, kila mtu ana gari yake. Mimi sinakwambia. Kwa hiyo nikija kugundua kwamba kuna namna tu, kuna tekniki ambayo tunazijua za nuruni ili tufanikiwe. Sema amen. Sasa nakupa tekniki hii kusaidie kwamba hata kama ukimtafuta Mungu kupapasa, lakini ipo neema ya Mungu katika kidogo. Yaani hicho kidogo unachomuomba Mungu, hicho kidogo unachomtafuta nacho Mungu, iko neema katika hicho kidogo. Kwa maombi yako leo hapo usiyadharau, usiyadharau hata kidogo. Kama unamwombea mama yako, kama unamwombea baba yako, kama unajiombea wewe, kama unamwombea baba, unaombea mahusiano yako, kama unamwombea mchumba wako, yale kidogo tu watu wanayadharau, kwa Mungu ni makubwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si amesema kwenye 28, amezungumza akasema kabisa 27, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa. Hatuna mabinti wako hapo. Inawezekana mkine tena unajisahau fulani hivi. Bwana asifiwe sana. Wakifika pale ndani wakianza kuomba, tumishi, wanaomba maombi marefu. Mimi nimeomba matatu tu Baba katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu. Ni hayo nimechoka. Siombi tena. Mbona wamalizi tuondoke? Hapana. Hayo hayo machache unayoomba Mungu anayataka. Mungu anayataka. Tunisaidie kusema ameni.
Amen.
Sasa tukubaliane kwanza, Mungu kwanza anataka vya kwake kwako, ili aweze kujifunua ndani yako. Kwa anaposema vya kwake kwanza ndani yako, maana anataka kuwekeza vitu vyake ndani yako. Haekezi utajiri, haekezi mafanikio, haekezi watoto. Kumbuka vyote tunavyovipata katika ulimwengu wa mwili vyatoka rohoni na vyote vyatokana na Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unamkumbuka Hana? Alikuwa achukua na nani? Si Penina.
Mm.
Ulimwona alivyokimbia kwa Mungu haraka.
Ndio.
Sasa alipiga maombi kwenye madhabahu. Mjakazi wa Mungu ajiita mjakazi wa Mungu.
Mm.
Penina alimwambia nini? Kazi yako tu ni kuomba na kulialia tu, mimi na watoto. Sema amen.
Mm.
Bwana yake akaja akamwambia wewe anapotelea bana divai yako. Kwa alikuwa anamuona Hana anavyonena kwa lugha na kuzania kwa Mungu kulia. Sababu mlevi kasha kunywa divai. Sema amen. Lakini Hana akasema la hasha bwana wangu. Mimi ni mwanamke mwenye roho ya unyonge na kupondeka mbele za Mungu. Na aliomba mtoto kwa bwana wangu na Mungu alimpa Samueli mpakwa mafuta.
Amen.
Kwa hiyo alijua kwamba Mungu kuna vitu amewekeza ndani yake. Kwa lazima arudi kwa yule Mungu wake aliyewekeza vitu ndani yake. Haijalishi muda umeenda, haijalishi umri umeenda, haijalishi wakati umeenda, haijalishi maisha yamesogea, lakini nachokijua ni kwamba kuna vitu Mungu ameweka ndani yangu.
Amen.
Hana akasogea, alipata mtoto anaitwa Samueli. Sema amen. Mimi nataka nikuulize swali, ni kitu kipi umeomba Mungu miaka mingi?
Amen.
Eh?
Mambo yako ambayo uliomba Mungu mpaka leo hujajibiwa. Nimefikia mahali umesikia kama kukata tamaa. Sipo hiyo mambo. Si yako hayo mambo. Si yako. Wakati mtumishi mimi nimeibiwa, nimepoteza kila kitu. Kila kitu. Nilifika mahali nikasema Mungu hapana. Haiwezekani. Mtu mmoja alikuwa karibu yangu sana kabisa, karibu yangu nikasema sana utaelewa. Nikamwambia nimeporwa kila kitu, nimeshika kabisa, nyumba imekaushwa. Sasa kusema amen. Nakwambia kuna watu walikula kona. Sema amina. Sema amen. Mama mchungaji anajua, watumishi waliokuja hapa mwanzo walikuja hapa wanafahamu ninachokisema hichi hapa. Wakati nilipita wakati mgumu sana, mgumu sana. Mtumishi kile unamshirikisha anakutia moyo. Sawa mtumishi mapole jamani. O A A O A U A E O A A. Haleluya. Lakini kusema akupe buku, akupe t-shirt, akupe suruali, la sahau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndipo nilipojua kwamba hizi ni nyakati za Mungu kwenye maisha yangu. Kuna mahali Mungu ananipitisha ili mjue zaidi. Wakati mwingine Mungu anaweza kukupitisha mahali ili uweze kumjua zaidi.
Amen.
Basi mjue Mungu bila kupita mahali. Uje kuona kama ukitaka kujua kwamba watu wanajua kulia, sawa, na kumtafuta Mungu. Kifo kwenye familia, kafa mtu. Sema amen. Utajua kwamba watu wanaogopa Mungu na wale wanaenda pale. Tumeenda kuzika juzi pale Jumatatu, tulienda kumzika Jumanne, mtu mmoja alikufa ni miaka 31. Kijana mmoja alikanyagwa na trekta akafa hapo tu Matejo. Sema amen. Sasa kanisa lile la askofu rafiki yangu ndio lilizika, wakaniomba na mimi niende kwenye mazishi tukazike. Nikasema safi, hapo napapendaga hapa ndo kwenye injili. Maka tunakutana watu wote. Sema amen. Tunakutana wote. Sema wote.
Moto.
Kabila, lugha, jamaa, desturi, wachawi, waganga, mpunga pepo, makahaba, watakatifu, wote pale. Nikaandika injili moja inasema tubuni ili nini? Ili mrejee. Kapiga injili. Alafu nikachomekea nyakati za mwisho. Nakwambia, acha. Acha kabisa. Leo watu wamegeuka kama mbogo, watu wanaogopa kufa. Nikamwambia hebu huyu ameondoka. Sasa wewe jiulize, wewe uliobaki unaenda nini? Na saa ngapi? Utaondoka vipi? Haleluya. Ndio utakutwa utakutwa guest. Haleluya. Pa, ajali ya gari au ya toyo, hujatubu, unaenda wapi?
Motoni.
Baadaye nikasema na hao walio huko nyuma sana, wajisogee huko mbele, wakasogezwa. Nikasema okay, tunamuondoa marehemu kwenye jeneza tukuingize wewe. Kimya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo nikaelewa, sema amen.
Amen.
Lakini mtu mwenye Mungu hadi hana hofu wala mashaka na wasiwasi. Nataka nikamalizie. Si sawa sawa? Nikamalizie. Hichi kitabu tulikisoma jana lakini cha Mathayo. Ili kuliko Mungu kwanza. Sema Mungu kwanza.
Mungu.
Hii kazi inakuhitaji wewe na mimi. Sema amen.
Amen.
Mathayo 6, naomba turudie pale. Lakini leo nitaruka. Uko tayari?
Amen.
Uko tayari? Kuja uone vitu Mungu amewekeza ndani yako. Mathayo 6 31 mpaka 34. Sema amen.
Amen.
Namalizia hapo jamani. Si sawa sawa?
Amen.
Eh Bwana. Mungu nisaidie. Mathayo 6 31 32 mpaka 34. Mathayo 6 31 mpaka 34. Biblia inasema hivi, msisumbuke basi mkisema tule nini? Angalia sasa, tule nini? Tule nini? Au tunywe nini? Au tuvae nini? Angalia mstari wa 32. Kwa maana hayo yote mataifa ya huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua kuwa mnahitaji hayo yote. Akimaanisha nimewekeza kwenye majira. Hivyo vyote nimeviwekeza, viko nimeviwekeza mahali somewhere, yani kuna sehemu nimewekeza tena ndani yako. Sasa angalia kilichofuata 33. Kilichofuata angalia mtu wa Mungu 33, 33. Cheki ninachokitafuta kwako hichi hapa, hichi hapa, hichi hapa, hichi hapa, hichi hapa, hichi hapa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote
Zidishiwa.
Utazidisha. Zidisha.
Kwa hiyo kumbe kwanza Mungu kwanza ndani yangu, Mungu kwanza maishani mwangu, Mungu kwanza kwenye mahusiano yangu, Mungu kwanza kwenye ndoa yangu, Mungu kwanza kwenye biashara yangu, Mungu kwanza kwenye ofisi yangu, Mungu kwanza kazini kwangu, Mungu kwanza nyumbani kwangu, Mungu kwanza kwenye mlo wangu, Mungu kwanza kitandani kwangu, Mungu kwanza kwenye njia zangu, Mungu kwanza katika familia na ukoo wetu.
Amina.
Ndio anatafuta hicho. Kwa anapoona umempa nafasi ya kwanza, ndivyo anapowekeza vitu vyake ndani yako.
Amen.
Alafu kienda kule mbele, angalia anachokisema. 34. Sina Biblia.
Amen.
34 anasemaje? Tena sasa hivi turahisisha mtandaoni mpaka tunaingia kwenye simu. Simu zimejaa Biblia.
Basi msisumbukie ya kesho,
Sikia kitu tumikia kesho.
kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
Itajisumbukia yenyewe,
Yatosha kwa siku maovu yake.
Maovu So unaona? Yatosha kwa siku Maovu yake kwa kila siku kuna maovu. Maovu, sikizeni, uovu sio mpaka ufanye dhambi. Leo kuna watu wengi sana leo wanahangaika sana na dhambi ya zinaa, wanaikemea sana, wanashindwa kuelewa kwamba dhambi ni dhambi. Hamna dhambi kubwa wala ndogo. Masengenyo ni dhambi, kutamani ni dhambi, sawa sawa.
Amen.
Uchoyo ni dhambi, uongo ni dhambi, sawa sawa.
Mm.
Eh? Eh? Unapita tu unatamani tu kitu cha mtu kile pale, nimekipenda, ni dhambi. Umeelewa? Ndio Amri 10 imesema kwamba usitamani mke wa nani? Usitamani mke asio wako. Sio Biblia inasema hivyo. Kwenye Amri 10.
Ndio.
Nikuzidi kwa mbele. Lakini tumalizie hapa kusema hivi. Lakini katika hapo nasema yatosha watu kwa siku yake, ina maana kwamba tunaweza kutenda dhambi pasipo hata kujua, hata tunajua. Wakati mwingine unaweza sisi tu ukatenda dhambi kwa ajili ya kufanya, unaweza kumwangalia mtu ukawa umeshamshiba ndani. Unajua kuona mtu anamwangalia mwanamke anamtamani. Shazini. Biblia inasema tamani mwanamke, atamania amtamania mwanamke
Tazamaye mwanamke kwa kumtamani.
kwa kumtamani, ameshazini naye. Tayari wako wameshazini. Na nyinyi wanawake pia mnapotamani wale wanaume, yule mwanaume ni mzuri, handsome. Yaani nakwambia cheka alivyonyoa kiduku, kiduku cha kuzimu. Haleluya.
Amen.
Yaani yuko smart. Kuja kuona kama yaani nampenda bure. Kuja kuona kitu kitu. Wako wanawake wanapenda, tunaongea ukweli hapa. Hapa tuko watu wazima hapa.
Amen.
Kuna watu wanapenda, kuna wanawake wanatongoza, nishatongozwa. Nikasema shikilia pepo chini ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kwanza amevaa hapa kitumbo nje, kiki kaka nimekukubali, kaka nimekukubali, uko sawa. Ile napiga suti zangu vizuri. Anajua na vijana. Nikianza kujiwasha najiwasha vizuri. Sema amen.
Amen.
Piga perfume yangu safi inanukia hapa na kule barabarani. Sema amen. Kwani kana pita sio jini Maimuna na makata ni mtu. Sema amen. Bwana Yesu, kani nimeweza kuisikia hiyo perfume yako mbali.
Amen.
Sema amina. Kuna mtu amekutana na majaribu kama mimi mtumishi. Na hakuna mahali amekutana na majaribu makubwa kama Kongo. Unafahamu Kongomani? Unajua Kongomani? Mimi nimeenda nimetembea Kongo na natembea sana kule kwa rafiki zangu sana. Wanataka kule kukupa mali ya sio kazi kwao. Bahati mbaya au nzuri. Sema amen. Bahati mbaya au nzuri ambayo nikutanaga kwenye maisha yangu na kutanaga na wanawake kwenye madhabahu. Sema madhabahu. Kama hapa nikitoka tu sio wa ndani, wale nisikiliza kule nje. Sema amina.
Amen.
Hey, sikia, tumishi, tumishi, tumishi. Majirani hapa. Tulikusikia, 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 tulikusikia. Papa, papa, tunakubariki papa. Kisha chukua lao imekula kwako. Sema amina. Kesho yake unaweza kutengeneza urafiki. Sema amen. Nishakutana kabisa wengi tu, sio Kongo, sio Burundi. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba sio mimi, sio wewe unawindwa, ni kile kilichopo ndani yako.
Mm.
Amen.
Sio unaelewa ninachokisema watu wa Mungu?
Amen. Amen.
Kwa ni kuwa makini, ukimwona mtu anakuambia nakupenda, nakusumbua, nakusumbua, penda nakupenda. Yaani anajua kabisa wewe ni mke wa mtu bado anakutongoza. Wewe ni mke wa mtu bado anakutaka. Unamwambia, sorry, sorry, sorry jamangu. Mimi nimeshapata mchumba. Mimi niko kwenye mahusiano serious. Naye anakuambia serious, nitakuwa wa pili hapo. Unaona ile ni roho kutoka kuzimu imetumwa ili kukuangusha wewe, kukuharibia wewe, kukuvurugia wewe. Kwa shetani anajua nyakati na Mungu anajua nyakati. Sio unanielewa? Kamuuliza basi kwa alisemaje mtumishi?
Amen.
Mungu na shetani wako kwenye kampeni. Unasikia nyimbo?
Kabisa.
Unasikia hii? Ndio. Hata hivi leo yuko kwenye kampeni. Kwa hiyo anakuja kwenye kampeni sasa, mtumishi wa Bwana. Ndio anakuja kwa namna hiyo. Shetani hawezi kuachilia kwa sura mtu kamuona, hapana. Shetani anatumia mtu kumharibu mtu, kumwangusha mtu, kumuua mtu, kumharibia mtu, kumvurugia mahusiano yake, ndoa yake, kesho yake. Sio mnanielewa?
Ndio.
Sio mnanielewa?
Ndio.
Nataka nimalizie hapo. Sio mnanielewa?
Amen.
Kwa hiyo tuwe makini kwamba unapokuwa na watu fulani, aina ya watu, jaribu kumwomba Mungu, msemeshe Mungu, Baba Mungu, nipe watu kuwajua, nipe kuwatambua watu, nipe nyakati za kujua, nipe nyakati za kutambua, nipe nyakati za kuwaona, nipe nyakati za kuwaelewa watu. Hivi kwenye kitabu cha Mithali 1 mstari wa 10 msemaje? Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Mm.
Uje kuona?
Amen.
Sasa wewe unashawishiwa, unacheka mpaka na kucha. Nakupenda. Kweli, nakupenda. Oh, unajua unapendwa, kumbe kuna kitu kinatafutwa kwako. Wakishakipata kile kitu akirudi niite mimi sio mchaga. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu shetani alikiona kwa yule dada, akajua huyu mtu, kwa yule kaka, akajua hichi kitu. Huyu mtu akiendelea siku 3, 4, 5 atakuja kuwa tajiri baadaye, atakuja kuwa bilionea baadaye, atakuja kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo tufanyaje? Ingia hapo shetani, tumia mtu, mharibu huyo mtu. Sio mnanielewa?
Mm.
Sio mnanielewa?
Ndio.
Mtu mmoja anakuambia hivi, siku ambapo sijawahi nimekaa kwenye maisha yangu yote, sikuwahi kuzini. Siku nilipozini tu, mtumishi wa Mungu David chap, anasema alipotoka gesti aliona, nani anakumbuka nilizungumza hichi kitu hapa? Aliona nini?
Giza.
Aliona nini?
Na ni mchana saa 7. Sema amen. Jua limewaka limekolea la daa. Sema amen. Unafahamu jua la daa wewe? Jua la daa likishuka unaungua kwenye utosi mpaka kwenye kucha. Bwana Yesu ateki ile joto sasa. Sema amen.
Mm.
Daniel anaenda Dar es Salaam anaelewa. Haleluya.
Amen.
Anasema kaona giza na baadaye akajiona hana nuru tena. Niliogopa. Saidia kusema amen. Kwa nikajua nyakati za Mungu zimeondoka.
Amen.
Sinamalizia hapo tuombe.
Mm.
Wengine washaanza kuitwa nyumbani. Haleluya.
Amen.
Namalizia tuombe. Sasa lengo langu ni hili hapa. Tujaribu kumtengenezea Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu, kwa sababu anataka kile alichowekeza ndani yetu akione kikifanya kazi. Ndio maana kwenye Mathayo anasema mtu usiozaa matunda utakatwa. Kwa Mungu anataka kuona kile alichokiweka ndani yako kinazaa matunda, kinazaa matunda, yani kinazaa mafanikio, kinazaa mafanikio, kinazaa mafanikio. Maana kile gani? Sikiliza, hatujaitwa sisi tuvae nguo moja, hatujaitwa tule mlo mmoja, hatujaitwa tukae nyumba za kupanga, hatujaitwa tutembee kwa miguu. Hapana, Mungu alituita kwenye nyakati na majira ili tuweze kuendesha magari yetu, ili tuweze kujenga nyumba zetu, ili tuweze kuvaa nguo za kubadilisha. Sikiliza nikwambie, inawezekana. Mungu sio mpango wa Mungu tukae hapo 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 ulipo, hapana. Mungu kuna mahali anataka tupeleke kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tusikubali maisha tulionayo, tuyakatae maisha tulionayo.
Amen.
Amen.
Nataka tuombe. Si sawa sawa?
Amen.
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 Si sawa sawa?
Amen.
Sio mpango wa Mungu sisi tupite kwenye mazingira. Wakati mwingine kuna watu kila wakati wakitoka asubuhi, wanajua nilichokisema, anaanza kuwaza nitarudia ile nguo, nitarudia kile kiatu. Sio, unaelewa? Hivi kakuaje, watanionaje barabarani kila siku navaa nguo hii tu nikuvaa? Ah ah. Huo sio mpango wa Mungu. Kasome kitabu cha Isaya 65, ukipata muda kuanzia mstari wa 18 kushuka, utaona kitu Mungu anazungumza pale. Ni muda tu hatuna hapa, lakini nikikusomea mistari, lakini Biblia unaona kabisa kwa nini 65 ile Isaya ukishuka pale anazungumza. Sitaki tukuzungumza mengi mengi sana, si ndio? Si ndio watu wa Mungu?
Amen.
Si ndio watu wa Mungu? Lakini kuna mahali ambapo Mungu anataka kutupeleka kwenye 65 pale ukisoma 18, tusome mistari mingi. Isaya 65 pale tumalize hapo 65 18 pale. 18 anasema, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe, ni moyo, na watu wake wawe furaha, mwili. Nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Si umeona watu kulia haitasikiwa tena. Kulia nini? Kulilia vitu. Hivi kama tunalia, ifikie mahali ufanye hivi. Mungu, nimekuja kwako, nataka gari. Hii hapa. Umeelewa? Anakupa vyanzo vya kupata gari. Mungu, nimekuja nahitaji nguo, sina nguo. Hii hapa. Anakupa. Tufikie hiyo neema. Tufikie hiyo sehemu.
Amen.
Sasa Mungu anazungumza anachokisema.
Amen.
Kulia maana yake kuumizwa na mapenzi. Yoyote. Turudi kwenye baba, baba. Umeelewa?
Mm.
Kuna vijana wako hapa kanisani waliosema wajaja, wapo mimi najua. Wamecharazwa wakachapwa kwenye mapenzi vijana. Wakabaki jioni, wakabaki usiku wanaloanisha godoro. Na wengine wadada zetu wanaweka zile kope za nani za kufagia, kope kama anafagia uwanja. Umeshaona zile kope hivi kama anafagia uwanja? Utakuta yuko na katishu chake, sema katishu au kainatifu kama haka. Atakakuja namna hii, anafanya namna hii, sema amen. Chooni. Haleluya. Haleluya, akitoka hapo, alikausha, sema amen. Anaingia kwenye mambo yake, sema amina. Lakini Biblia inasema, wanasema ni uongo. Sisemi uongo, hakuna mtu yote duniani ambaye hajapita kwenye changamoto ya namna hiyo. Kama upo, nyosha mkono juu, labda wewe ni marehemu. Lakini kila mtu, na kama hujapita utapitia. Tumepita huko. Tumepita. Tumepita huko. Mimi si nilikwambia nilipeleka binti kwa Kiarabu hapo, si nilikwambia nikaoa. Kalinitesa kweli. Simu zisipopatikana kipindi tunatumia simu za tochi hizi. Achana na hizi touch zilizokuja. Ile miaka ulizo tunakwambia. Miaka ile kwanza mtumishi David unajua 2002 na 3 na 4 kuna simu tu zinaitwa Triton. Unazifahamu Triton? Kwanza ni moja moja, ukimwona kwanza kinawasha pale juu taa. Kama kinakonyeza. Sio na simu. David na David tunavifahamu ni simu. Vile vya Samsung vile kai.
Kwanza tulianza na ile yenye mkono.
Mkonge hivi. Hapo hapo juu kinawaka taa.
Philips, tulianza
Ikipigwa unasikia kataka na Philips, Philips. Sio Philips ya hapa jamani, Philips ya simu.
ikaja Siemens.
Unasikia? Sikia mtaalamu anakuambia ni kweli kabisa. Sasa kuna moja Samsung nilikuwa nayo hiyo. Hiyo mtumishi na kidole hivi. Kwa pale juu ina kitaa. Kwa hiyo ikipigwa inawaka taa hivi kama inakonyeza. Cha blue. Umeelewa? Ikiona hivyo nana kanipigia mpenzi. Sema lazima piga. Unaanza kugeuka huko, unaanza maombi magumu. Yuko naua huyo mtu alionee karibu yake kwa jina Yesu, naua. Naua huyo alimshikilia pro. Sasa unaua nani? Bwana Yesu asifiwe. Si tuko hivyo. Si tuko hivyo. Tuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna vijana wengi wamelia, lakini hapa Biblia imesema wazi. Kuna wengine, kuna kanisa.
Yeye anakuambia wanakwaya wanalia vibaya. Huyu kaumizwa jana, huyu kaumizwa juzi, huyu mwezi uliopita, huyu kaachwa kabisa, huyu kalipwa posa na mali, kaachwa, huyu kavalisha pete engage, kesho yake kabisa sikutaki. Wapo, nasema ni uongo. Biblia hapa imeweka wazi, angalia. Mstari wa 19 nimalizie pale. Sawa sawa. Kasema nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu, shangwe kile. Haleluya. Sauti ya kulia itasikiwa ndani yake tena. Si umesikia amesema? Si amesema kulia wala sauti ya kuomboleza. Hakutakuwapo tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Angalia 21 nimalizie, 21 na 22. Na watajenga nyumba. Sio nilikuwa nakwambia. Sio nimekwambia. Soma Biblia unayo hapo. Nimesema 65, angalia 21 sasa. Sio mimi nimesema. Angalia hapo ahadi ya Mungu. Angalia ahadi ya Mungu. Na mimi nawatoa huko. Nawafeka kabisa mtoke huko. Sema amen.
Amen. Amen.
Leo naona hata kama mtaki nawafeka. Siwezi kuhubiri hivi nisiwafekee huko. Na maana tu hizo nyumba kila siku kila siku. Hivi wewe uchoki kunusa harufu ya vyoo? Uchoki kunusa harufu ya vyoo? Ananiangalia mtumishi wangu anasema nini? Utanielewa anachokisema. Na kutoa leo. Kutoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio kwetu. Soma 21 anasemaje? Soma 21 useme nini nimesema mtumishi. Soma hapo anasemaje? Mama anasemaje? Rudia tena mamangu asikie. Sema eti ni Ima amesema. Sema na Biblia yako inasemaje? Eh? Na hao kuna nani? Na kukaa ndani yake. Watapanda mizabibu na kula matunda. Matunda nini? Fanya kazi ya mikono upate matunda. Fanya kazi upate matunda. Sio unapata. Unafanya kazi, alafu ile kazi mshahara haufaidiki nao. Unafanya biashara, faida inapotea. Sio mpango wa Mungu huo. Lakini pointi yangu ni hii hapa. Watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Kwa ni marufuku watu kupanga. Maana kupanga ni kukaa kwenye foleni.
Amen.
Babangu Davidi, ukisikia neno kupanga ni kukaa kwenye foleni. Kwa kama uko kwenye foleni, wakati wako umefika, toka.
Amen.
Oh, mimi mshahara wangu sijui, mimi sina pesa za kujenga. Nani alikuambia wewe umesahau fedha na dhahabu ni mali ya Bwana? Muite huyo aliyo ndani yako mwenye pesa na mwenye dhahabu akupe.
Amen.
Si nimalize hapo? Okay, tunamwagiza basi.
Amen.
Tunakutoa tunamwagiza. 65:18, malizia hapo. 65, no, 45:11. Malizia hapo sasa. Funga Biblia yako. Isaya hiyo hiyo. Alafu tunaenda kuomba. Sawa sawa. Nimemaliza hivi jamani. Hata mimi naenda mbali. Sema amen. Kuna sema lakini sema tuombe hapa. Na kesho tunamalizia hapa funiko. Tunaenda kumimina zege kesho. Sema amen.
Amen.
45:11. Soma pale. Nataka tumwagize Mungu leo. Kabisa. Kabisa. Nani anisomee andiko? Nisomee dada. Ngoja nikupe na mic kabisa. Na usikose. Ukikosa tunakuvalisha miwani. 11 65:11. So sema ni Biblia yangu ya damu.
45:11.
45:11. Isaya.
45.
Isaya 45:11. Isaya 45:11. Na wewe mwenye Biblia na mwenye simu yako na Biblia funua. Watu wale kwa sababu mtumishi mwana tu anatupa habari zipi? Funua 45:11. Inasemaje?
Bwana Mtakatifu wa Israeli,
Ase Israeli, inasemaje?
muumba wake,
Muumba wake mimi na wewe.
asema hivi: Niulize habari
Anasema hivi. Sikia mambo hayo. Niulize habari?
za mambo
Na mama.
Mambo yatakayekuja 2026.
yatakayokuja, mambo ya wana
Mambo ya wana wani? Wana wa wana wangu, wana wangu ni wapi?
wangu,
Mimi na wewe, wana wa Mungu sisi. Haleluya. Twende madadangu, twende.
na habari ya kazi ya mikono yake.
Na habari ya kazi ya mikono yake sisi sote ni kazi ya mikono yake. Tamalizia waimbaji. Kuna
Amen.
Haya, niagizeni.
mekenge huyo. Si haya ni agizeni. Si unaona? Kama mwisho kule kwenye mwisho B anasema haya ni agizeni. Wana wangu, kazi ya mikono yangu, haya ni agizeni. Unataka sasa nini tena? Unataka nini tena? Haya ni agizeni. Sasa ngoja nikapiga nono zangu sasa. Haya ni agizeni. Sikia. Anaposema haya ni agizeni, maana anataka tumtume. Kanielewa sasa. Kama vile unavyomtuma mtoto, nenda kaniletee sukari dukani, kaniletee mkate dukani, kaniletee soksi pale, kanianulie nguo zangu. Hivi wewe umeniwekea maji bafuni? Umeelewa? Umeelewa? Hebu leta ile kitu pale, weka pale. Hebu naomba niletee ile stendi pale, ile shoot kamera, ilete hapa. Ndivyo Mungu anavyotaka. Haya ni agizeni. Ni kitu kipi unachokitaka? Jambo lipi unalitaka? Oh my Lord, ni kitu kipi ambacho unakihitaji kwa Mungu ambacho haujakipata mpaka leo? Mwagize yeye.
Amen.
Amen.
Sio unataka kufunga ndoa. Sio unataka kuolewa kwa wakati. Kamata nyakati na majira, mwambie Mungu nakuagiza, nataka ndoa yangu mwaka huu. Sema amen.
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 Nimechoka.
Kwa mtu akubesti besti za watu. Umenisikia? Nataka ya kwangu. Nani nataka? Mume. Yuko moja, mbili, tatu. Niko sio kazi kwenda kwa kuna wanawake wengine. Wana tabia moja, mtumishi niseme hivi. Mungu wewe, siniseme au nyamaza. Nakuomba. Pe mume mrefu. Mweupe. Anayejua pange. Kwani yeye Mungu ni saluni? Haleluya.
Amen.
Mzuri, hakuna mbaya. Hata mweusi naye mzuri. Sema amen.
Amen.
Sio mfupi, sasa nenda kwenye mrefu. Mrefu. Sema amen.
Amen.
Haya Mungu nakuomba. Na machozi ya sadaka yake amesha mkononi kama nilivyojenga jifu yangu isiyo na kitu. Haleluya. Haya amejenga nyumba. Wewe una kibanda? Ulipe na mwenye gari. Wewe mwenye unataka leseni ya biashara. Mungu ulipe. Mwenye kazi anafanya kazi benki. Wewe hujasoma hata certificate. Baba alijua Kiingereza. Wewe ni Kiswahili kile umeisha la nne. Haleluya. Wanangu unasubiri. Yule Mungu atakuletea mtu wa namna hiyo. Komaga kama komago. Hawezi kukuletea mtu wa namna hiyo. Haleluya. Wako nimewaona. Tumisho sasa hivi tumeenda kwenye maombi. Tunawasikia. Unajua sasa tumishi tunasikia mambo mengi afu tunamezea. Kwa sababu unaona nimepiga maombi nikianza kusikia zile zinazotajwa naanza kuchekea na hebu Mungu ujibu hii. Hiyo hata ujibu sihangaike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mwingine anakuambia pokea pokea na kuchora. Umeelewa? Mimi kabisa na nasikia hii inakata break.
Amen.
Hii inakata break ndani yangu. Ah, hii hapana, Mungu ajibu hii. Hii ajibu. Nageuza maombi. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ukweli. Watu mabinti nenda kama nakwambia ni uongo. Nenda. Kaangalia mabinti leo huna kitu katongoze binti kijana. Sema unamtaka umuone anakuuliza maswali. Wewe una nani? Una account benki. Tafikiri yeye alishaye kufungua hata kadi anayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuuliza maswali. Unupati kama unavyo vigezo. Upati. Dada zangu sipo hapa nachokisema sinaelewa. Mabinti wa sasa hataki kuumia. Anataka mkute mtu amekamilika kila kitu. Sema amen.
Amen.
Hajakamilika ile kaburini. Sema amen, utampata kaburini. Wakaburi wamekamilika. Unajua tuelewe Mungu nataka unipe mwanaume ambaye amekamilika kila kitu. Utashangaa hizo ngumu utaweza kutenda kazi uenda kukutana nazo huko ndani. Utakuta na maji na magari na lakini shida utakayopata kuna utaamini. Unaelewa?
Amen.
Omba Mungu akupe wa kufanana naye.
Amen.
Amen.
Usiombe akupe mwenye magari, mwenye manyumba. Muda utoshi, kesho njoo nitakupa siri nyingine ya pili. Sema amen.
Amina.
Lakini nenda, mimi nimeombea. Na wengine kutana kwenye service. Service unajua, deliverance. Unamuuliza mtumishi nani? Nimechoka kuumizwa, nimechoka kutangatanga. Nataka sasa utulivu wa moyo. Upi? Labda uende baharini. Bwana Yesu asifiwe. Bahari itakutuliza wakati unaogelea. Haleluya. Lakini hapa duniani hakuna aliyokamilika, hakuna. Wala unayemtaka utampata. Kwa sababu Mungu hapangiwi, anakupa next. Yaani Mungu hakupi kile unachokitaka, anakupa kile anachokitaka yeye. Nirudie, nirudie.
Amen.
Mungu hakupi kile unachokitaka, anakupa kile anachostahili yeye kukupa wewe. Ndio maana angalia, tumeomba wangapi? Tumeomba wengi, aliyojibiwa ni mmoja. Hujawahi kuona eh? Baba, katika jina la Yesu ninakuomba kwa unyenyekevu. Mungu naomba unipe kukujua, nipe kukujua zaidi. Nakuja wa pili. Sema mimi. Baba naomba milioni 100, baba naomba milioni 100. Anajua huyu ni mlevi, ataishia kwenye piwa. Yaani ataishia kwenye pombe, akiishiwa kabisa pesa ataishia kwenye piwa. Umeelewa? Unaenda kwenye nafasi watatu sasa. Baba ninaomba Mungu unipe mume mwenye magari baba. Nimechoka kudanga danga kudanga danga danga tu. Haleluya. Naomba unisaidie baba, unipatie mwenye magari, mwenye fedha, mwenye nyumba. Mtu anajua huyu anaomba kwa tamaa. Mungu huyo. Cheki, anapima sasa. Mungu anapima malaika na jopo la mbinguni wanakaa baraza. Katika wale watu watatu walioomba, anayestahili ni yupi? Mjue sana Mungu. Mungu naomba nipe kukujua, nipe kukujua, mjue sana Mungu dadangu, ili uwe na amani ya moyo, na ndipo mema yatakuja.
Amen.
Tunamalizia hapo.
Amen.
Hata kuomba vitu, omba kumjua Mungu kwanza.
Amen. Mwenye vitu.
Yes. Unajua kuna watu wanamtaka Mungu lakini si katika roho, wanamtaka katika vitu. Ndio maana wakati wanamfuata Yesu wengi walikuwa wanafuata mikate. Umenielewa? Hawakuwa wanamtaka yeye, wanataka kwanza kama ni uongo. Cheki wa mama waliojaa leo ukienda kwenye makumbi ya maombi, wanaume ni wa kuhesabu. Fidodido, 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 kasuku. Wachache. Wanaume ni wachache. Cheki wa mama kama ufikiri. Haya kuangalia jinsi wanavyopeleka hoja zao mbele za Mungu. Nenda uone. Baba ile biashara yangu pale Samunge, baba pale Kariakoo, baba pale kwa ujuzi pale, baba pale. Angalia hizo hoja zinazopeleka. Kwa hiyo wanataka miujiza, habari hawamtaki mwenye miujiza. Na ni ngumu. Tusimame tuombe.
Ni giza tu limeingia. Tuwahi kesho mapema. Sema amen.
Amen.
Tunamimina zege. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Wangapi wamenielewa lo?
Amen.
Wangapi wamenielewa lo?
Amen.
Wangapi wamenielewa lo?
Na
Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Sema tunaenda. Sema tena tunaenda.
naenda.
Weka mikono juu nikutamkie maneno alafu tuondoke. Sema ee Bwana Yesu, katika jina la Yesu, asante kwa maneno yako uliotupa jioni ya leo.
Eh Bwana. Asante.
Ee Roho Mtakatifu, kuna mahali umetupeleka, kuna mahali umetusogeza kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yako yametujenga, maneno yako yametukanya, maneno yako yametupa uzima, maneno yako yametuponya, maneno yako yametupa baraka, maneno yako yametupa hatua. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, tumekukujua wewe, tumekukujua wewe, tumekukupenda wewe, tumekuweka sehemu ya kwanza kwenye maisha yetu katika jina la Yesu.
Yes. Jua wewe. Jua wewe. Nenda
Baba, tunakupa nafasi ya kwanza, tunakupa nafasi ya kwanza kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo yetu.
nafasi ya kwanza.
Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu nimekupa nafasi kwenye moyo wangu. Mwambie tu hivyo, mwambie Baba, nakushukuru kwa sababu nimekupa nafasi kwenye moyo wangu. Mpe Mungu nafasi ya kwanza kwa dakika chache. Mpe nafasi ya kwanza kwenye moyo wako, mpe nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, mpe nafasi ya kwanza katika roho yako, mpe nafasi ya kwanza katika nafsi yako, mpe nafasi ya kwanza katika fahamu zako, mpe nafasi ya kwanza katika fikra zako, mpe sehemu ya kwanza katika akili yako, mpe nafasi ya kwanza katika fikra zako. Mpe nafasi ya kwanza, mpe nafasi ya kwanza. Ikandarabasandarabasata katika jina la Yesu. Baba, tumefika mwisho wa neno lako, lakini ndio mwanzo wa neno lako. Roho Mtakatifu, kwa jina tunahitimishia hapa, lakini tunajua kuna nafasi tumekupa kwenye maisha yetu. Neno lako limesema nami, neno lako limesema na watoto wangu, neno lako limesema na kanisa lako, neno lako limesema nami, ee Bwana, neno lako limesema na watumishi wako tulioko mahali hapa, neno lako limesema na waumini walioko mahali hapa na wale ambao wako nje hapa, lakini wamepokea neno lako. Roho Mtakatifu, tumekupa nafasi ya kwanza. Unaraba
Jina la Yesu Kristo.
narabasanda katika jina la Yesu. Baba, chukua nafasi ya kutuhudumia e Bwana, chukua nafasi ya kusema nasi e Bwana jioni ya leo. Umesema nasi, umesema nasi, na katika maombi sema nasi Roho Mtakatifu. Rakanda rabasata, rakanda rabasanda rabakora. Oh, Baba, inakuomba simama pamoja nasi, nasi tunasimama pamoja na wewe. Utusaidie, utupiganie, wapigania wake zao, wapigania waume zao, wapigania watoto wao e Bwana. Jioni ya leo na magharibi ya leo, katika jina la Yesu, roho yoyote inayowapinga, roho yoyote ambayo inawazuia, hata wale watufuatilia kwa njia ya mtandao, watufuatilia kwa njia yote ile, e Bwana, pita katikati yao, wale kusikiliza na kututazama, pita katikati yao, e Bwana, fungua maisha yao, bariki maisha yao, na tetee maisha yao.
Kwa damu
Rakanda rabasanda, ikanda rabasanda rabakura, naomba maombi yaende viral, naomba maneno yako yaende viral, nakuomba katika jina la Yesu, ukapite katikati ya watoto wako, achia uwepo wako e Bwana, waliokata tamaa wape tumaini jipya, waliorudi nyuma warejeshe tena kwa upya, walio wavunjika moyo katika jina la Yesu wa Nazareti, katika damu ya mwana kondoo. Baba, nawabariki watoto wako, wale ambao hawajaingia kwenye ndoa wakaingia kwenye ndoa, wale wapo kwenye mahusiano imarisha mahusiano yao, wale wapo ndani ya ndoa imarisha ndoa zao, wale ambao hawajaingia kabisa wape kuingia vizuri. Baba, tupe kuingia rikandarabasandarabasaka kwa neema yako tu ya kipekee, kwa wakati na majira uliokusudia peke yako. Baba, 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 ninakuomba hata watoto wako wanapoondoka mahali hapa, watangulia hatua kwanza ya kwako, ya pili ya Bwana ya kwetu, ya tatu ya malaika yako. Najua Roho Mtakatifu tufunike kwa mbawa za moto, hadi asituone. Ondoa ndoto mbaya, ondoa maono mabaya, ondoa fikra mbaya, ondoa fikra mbaya, ondoa mawazo mabaya ndani ya mioyo yetu, ondoa roho ya usaliti na tamaa, ondoa roho ya usaliti na tamaa katika jina la Yesu wa Nazareti.
Bwana Yesu.
Baba, tunakushukuru kwa sababu umetenda na umefanya kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Usiondoke mtu wa Mungu, tunamalizia sasa. Karibu mtumishi wa Mungu David Rikandarabasata, tukutane kesho.
Asante Mtakatifu Yesu, nakushukuru, nakushukuru Mungu wangu, asante kwa upendo wako, asante kwa sauti ya mtumishi wako, asante kwa muda na wakati wewe Bwana, asante kwa kila aliyekubali kukusikiliza wewe. Yesu Kristo, hatujamsikiliza mwanadamu, tumesikia sauti yako kupitia mwanadamu. Yesu, ninakushukuru wewe Bwana, mjaze nguvu, mjaze mafuta yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, neema Yako Yesu Kristo, oh, izidi sana katika maisha yetu, izidi sana katika maisha yetu. Neema yako iongezeke, upendo wako e Bwana ongezeke kwetu. Yesu, huruma yako iongezeke kwetu katika jina la Yesu Kristo. Kila mizizi, kila minyororo ya kuzimu na kila mipango ya adui juu ya maisha yetu ivunjike na kukatika katika jina la Yesu Kristo. Zije nyakati mpya, zije nyakati za kuburudisha, zije nyakati za kibali, zije nyakati za mema, zije nyakati za kushangilia na kufurahi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutukuza Yesu kwa ajili ya kila nafsi iliyonyenyekea mbele zako, kila mmoja aliyenyenyekea mbele zako Yesu Kristo, upate kuwainua, upate kuwafanikisha. Tupe kukujua wewe na zaidi ya kukujua wewe, Yesu Kristo, amani ijae ndani ya mioyo yetu, ili vitu vije baadaye katika jina la Yesu Kristo. Tukujue wewe Mungu wa kweli, Mungu wa haki, Mungu wa amani, Mungu wa ushindi, Mungu wa huruma, Mungu wa upendo. Tukujue wewe mtakatifu, ili vitu na mali zije baadaye, zisitutese wala zisituangamize. Wapo vijana wengine wa kiume wanatamani kupata wenza sahihi, wanatamani kupata wachumba. Yesu Kristo nakuomba wakujue kwanza wewe, ili wakipata wachumba wasiwatese katika jina la Yesu Kristo. Wapo mabinti hapa wanatamani kupata wachumba waolewe. Yesu Kristo anasema katika jina la Yesu Kristo wakujue kwanza wewe, ili wakipata waume wasiwe mwiba katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutukuza Yesu. Asante wewe ulioungana nasi kwa njia ya mtandao wa TikTok na walioungana na sisi kwa njia ya mtandao wa YouTube, walioungana nasi kwa njia ya mtandao wa Facebook. Ninakupongeza kwa sababu umeendelea kupata kile kilicho cha uzima. Neno hili la leo linasema tafuta kumjua Mungu, tafuta sana kiu ya kumjua Mungu. Hivyo tunatoka mtandaoni na tutaendelea pia siku ya kesho majira kama haya na kwa ibada za usiku. Karibu ungana nasi kwenye akaunti ya Mwinjilisti 2. Ninawaaga wenzetu wa mtandaoni kwa sababu Yesu amewapa nafasi ya kuungana nasi, na washukuru wengi naona wamejoin pamoja nasi. Mungu awatu.